Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana katika show yako pendwa, show ya Ramadhani Quiz. Leo ni siku nyingine ya faida ambapo tumekuja kuwa challenge wale Waislamu ambao tutabahatika kukutana nao katika siku hii ya leo. Na leo Ramadhani Quiz imetia nanga hapa maeneo ya Chang'ombe, maduka mawili. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Nyanga, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Leo tutamuuliza yule ambaye tutabahatika kukutana naye, lengo la ibada ya funga ni lipi? Wewe unafahamu? Kama unafahamu, sikiliza wale ambao watapata, utapata faida zaidi. Kama ufahamu pia, wakipata utaneemeka. Nifuate. Mimi nakuuliza swali, unafahamu lengo la ibada hii ya funga ni nini?
Ni ibada yani ya Mwenyezi Mungu ambayo aliamrisha, yani ni kama ina ulazima.
Haya, asante kwa kujaribu, lakini bado kidogo tu, patie kidogo. Wewe si umefunga? Naomba uniambie lengo la ibada hii ya funga ni lipi?
Ni kuweka sawa walionacho na wasionacho, kujua umuhimu wa kipato, kutokuwa nacho au kutokuwa nacho.
Aya, asante kwa kujaribu, lakini hujapata. Lengo la ibada ya funga ili tuwe wacha Mungu. Wewe ni bodaboda?
Yeah.
Hivi wewe ndio bodaboda ama hii ndio bodaboda?
Mimi ni afisa usafirishaji, ni bodaboda.
Bodaboda ni nani katika nyinyi wawili hapa? Huyu ama wewe?
Hii ndio bodaboda, mimi sio bodaboda. Mimi ni afisa usafirishaji.
Na pikipiki ni ipi?
Pikipiki. Pikipiki ndo bodaboda hiyo.
Ila anaendesha bodaboda sio bodaboda.
Eh, huyu anaitwa afisa usafirishaji, sio bodaboda.
Ramadhani Quiz leo umekutana na afisa usafirishaji. Sasa afisa usafirishaji leo nataka tukuulize swali. Ukipata tutakupa zawadi. Watu si wanafunga bwana? Na wewe si Ramadhani nyingine kwa unafunga pia?
Eh.
Naomba niambie lengo la ibada ya funga ni nini?
Lengo ya ibada ya funga. Lengo ya ibada ya funga kwangu mimi ninavyoona kama ni njia sahihi ya kuongea na muumba wako. Eh.
Asante kwa kujaribu. Bado kidogo tu upate. Lengo la ibada ya funga ni kuwafanya watu kuwa wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Chukua hiyo. Tomo, tuambie lengo la ibada ya funga ni nini?
Kwanza imani.
Moja tu, yani lengo ambalo Mwenyezi Mungu kaizungumza kwenye Qur'ani.
Haya ni maadili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kuna mwezi ukifika lazima tufunge, kwa sababu tunafunga kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na matabaka yake kwenye dini yetu ya Kiislamu. Hii ni ibada, ibada ni suna, ni suna imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu Ni faradhi.
Faradhi.
Kuna mengi, kuna mawili, kuna matatu. Kwanza ni tiba katika mili yetu.
Swala tunaambiwa falsafa yake haswa ni kumkataza mja na mambo machafu na maovu, si ndio? Hiyo ni swala. Funga Mwenyezi Mungu ameizungumza Qur'ani kwamba nimewaletea hii funga kwa sababu hii funga ililetwa kabla ya watu ambao walikuwepo kabla yetu, ili iwe nini?
Kupunguza tu mambo maovu, mabalaa. Nifunga kama nguzo moja ya Kiislamu.